Lazaro alikufa, lakini na tajiri naye alikufa. Na watu hawa wote wawili baada ya kufa kwao, Biblia inaonyesha mmoja alienda kuzimu kwa sababu ya matendo yake. Biblia inaonyesha pia mwingine baada ya kufa alikwenda mbinguni akaketi na Bwana. Kwa maana ya kwamba kila mtu maisha yake aliyoamua kuyaishi ndiyo yaliyoamua hatima ya maisha ya baadaye. Maisha unayoyaishi leo ndiyo yatakupa hatima ya maisha yako ya baadaye, kwamba utakwenda mbinguni au utakwenda jehanamu. Na ninachotaka kukukumbusha mchana wa leo, yako maisha aidha ya uzima wa milele kwako au yako maisha ya kwenda jehanamu milele. Ni namna ambavyo utaamua kuyaishi, na hamna namna nyingine ambayo unaweza ukaishi kwamba ukachagua uchaguzi unaofanya sasa ungali hai. Baada ya kufa, hauna uchaguzi mwingine wowote unaweza kufanya kwa kuamua kuishi mbinguni au kuishi jehanamu baada ya kulala kama hivi. Uamuzi unauamua sasa. Tajiri aliamua, ndio maana aliendelea na maisha yake ya anasa. Hakuwa na muda wa kusikiliza Mungu, hakuwa na muda wa kwenda ibadani, hakuwa na muda wa kufanyia Mungu chochote. Alikuwa na muda wa kuhakikisha roho yake binafsi au maisha yake yanaridhika na kile ambacho anakiona. Lakini ninataka kuamini kuonyesha kwamba Lazaro alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu na aliamua kuishi maisha ya kumfahamu Mungu wake na kuhakikisha pamoja na umaskini aliyokuwa nao hakupenda kuachana na Mungu, aliishi na Mungu wake. Ndio maana Biblia inatuambia alipokufa alikwenda kuketi katika kifua cha Ibrahimu.